Islam, hii ni barua ya ndugu zetu Waislamu kutoka Palestine ambayo imeandikwa na wao kuja kwa Waislamu wote ulimwenguni. Naisoma kama ilivyo. Anza bismillahir rahmanir rahim. Mwito kutoka Palestine. Mwito kutoka Palestine, ardhi yenye baraka kwa umma wa Uislamu na majeshi yake. Enyi majeshi katika nchi za Waislamu, enyi maafisa wa kijeshi, enyi makamanda na wanajeshi wote, tukiwa hapa katika Masjid Aqsa na katikati ya vifusi vya mji wa Gaza vyenye kupondwapondwa, tunakuiteni kwa mwito wa Allah tabaraka taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah famata'a dunya fil akhirati illa qalil. Maana ni kwamba enyi mlioamini, mna nyinyi mnapoitwa katika njia ya Allah tabaraka taala mtoke, mnakuwa wazito. Je, mridhia maisha ya dunia kuliko akhera? Hakika starehe za dunia ni ndogo sana na ni chache sana mbele za Allah tabaraka taala. Tunakutahadharisheni na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ila tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum la wala tadhuru shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Na kama hamkutoka basi Allah tabaraka taala atakudhibuni adhabu kali na atabadilisheni watu wengine sio kwenye ambao hatamdhuru chochote, na Allah jua kitu nani ni muweza. Mujahidina wenye subira wanaendelea kupambana katika uwanja wa mapambano kwa ithibati na moyo wa ghera, na adui ni muoga, anarusha makombora kwa mbali kwa ndege zake na silaha za maangamivu, akivunja majumba, akiwa watoto, wanawake na wazee. Basi je, mnasubiri nini? Tuambieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipi kitaamsha kwenu nyinyi hamasa za jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuambieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka lini tutaona vifaa vyenu vya kijeshi na majeshi yenu katika viwanja vya Aqsa? Lini tutaviona vije hapa? Watawala waovu na wenye khiana wanaendelea kugeuza ushujaa wa mujahidina uwe udhalili na khiana na kuwavunja moyo, kama vile ushujaa wa jeshi la Misri katika mwezi Ramadhani Oktoba mwaka 1973 ulivunjwa kwa khiana za Anwar Sadat, wakageuzwa kwa udhalili, na jambo hili likawa khiana kubwa, khiana kubwa. Basi ikiwa yatachelewa majeshi ya Waislamu kunusuru Aqsa na kuwanusuru mujahidina katika ardhi yenye baraka, itakuwa umeutelekeza umma wa Kiislamu kwa kiwango cha hali ya juu sana, na huko itakuwa ni kuwasaidia Mayahudi na kuwamakinisha mahaini kwa kugeuza ushujaa mujahidina kuwa ni khiana katika kuto kuwanusuru mahala kunusuru Masra, yani mahala ambapo mtu afanya safari ya Isra kuelekea mbinguni katika safari yake Isra. Basi je, mtawacha mujahidina katika kupambana peke yao na kuvunja moyo na mkabakia katika kambi zenu mkiwa duni na madhalili? Wametangaza washenzi hawa wa Kiyahudi kuuzingira kwa kamilifu mji wa Gaza, na wamekata umeme na maji na eneo lote hili la ukanda wa Gaza. Basi nini mtafanya enyi Waislamu? Je, mtawacha watu wa Gaza katika mapambano haya ya kishujaa peke yao ili nyinyi muwe ni washirika wa Wayahudi katika kuwa watu wa Gaza, au kuitikia mwito wa Gaza kwa kunusuru Allah tabaraka taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwanusuru mujahidina katika eneo hili? Mujahidina katika njia ya Allah tabaraka taala wanatamani moja mambo mawili mazuri: kuuawa kupata ushahidi katika njia ya Allah tabaraka taala, na amefaulu mwenye kufa shahidi. Palestina haitavunjwa moyo na wingi wa idadi ya mujahidina ambao wanakufa, lakini kinachovunja moyo ni kuacha pweke na majeshi ya Waislamu na umma wa Kiislamu, na hili ni ummul jaraimi, ni mama wa uovu kuwacha Waislamu peke yao bila kuwasaidia wakiuawa na majeshi ya kidhalimu. Enyi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi umma bora mlioteuliwa kwa ajili ya watu, tunakuiteni na hali ya kuwa tuna maumivu katika nyoyo zetu. Je, bado haujafika muda kwenu nyinyi kumwogopa Allah mkaja kutunusuru? Hawajafika muda kwa masikio yenu yakasikia mwito wetu? Je, hawajafika muda kwa majeshi yenu yakaitikia mwito wa Allah tabaraka taala? Je, hawajafika muda kwenu nyinyi mkamnusuru Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Hakika utawala wa Kizayuni unaweza kuondolewa kwa sekunde moja tu ya siku. Basi mnasubiri nini?
Hakika utawala huu wa Kizayuni ni legelege na dhaifu, na wana kinachobakisha katika ardhi yenu kipi kinabakisha katika ardhi yenye baraka? Ni watawala vibaraka ambao wanawakandamizeni na kuwazuia kuikomboa Baitul Maqdis. Basi nyinyi mtafanya, enyi majeshi ya Kiislamu, enyi makamanda na wanajeshi, kuikomboa Aqsa ni utukufu mkubwa sana mno. Hawaupati watu waoga na madhaifu, ni utukufu mkubwa ambao hawapati isipokuwa wenye ikhlasi, wacha Mungu. Na je, mtavua nguo za udhalili na kuvaa nguo za iza na utukufu mkaja kukomboa Aqsa? Na je, mtaamka kuwa watukufu kwa dini yenu na kurejesha umma wa Kiislamu utukufu wake, au mtabakia madhalili chini ya moto wa watawala vibaraka ambao wanakunyesheni na kukumizeni aina aina mbalimbali za udhalili na uduni? Sisi tunakuombeni nusura yenu, kuunusuru Uislamu na kusimamisha khilafa na kuikomboa Bait Maqdis, na ikiwa mtatikia mwito Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwito wa waumini, hakika mtakuwa mmefaulu kufaulu kukubwa. Na ikiwa mtaacha katika mwito huu, basi mkawatelekeza umma wa Kiislamu, mkawa ni woga, mnakwepa jukumu hili, hakika mmefeli kufeli kukubwa. Na itakuwa ni haki ya Allah tabaraka taala kuwabadilisheni kuleta watu wengine, kama alivyosema katika suratu Muhammad aya 38, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, ikiwa mtakengeuka basi atabadilisha watu wengine kisha hatakuwa kama nyinyi. Barua inaendelea kusema, hakika sisi katika ardhi yenye baraka ya Palestina, katika hali yote tuliyobaki kuwa ni mashahidi juu ya haki, na hata wakituzingira na kutuzingira madhalimu wa makafiri na mahala, hakika umebakia Uislamu katika nyoyo zetu, nazo nyoyo zetu zina utulivu kwa imani, na huenda akadhani mwenye kudhani kuwa sisi ni madhaifu bila msaada wala nguvu wala msaidizi. Basi watambue hawa madhalimu wote kwamba sisi tunapambana nao makafiri huku tukiwa na nguvu zinazotoka zisizokuwa na kikomo, nguvu za Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala mwenye kushinda. Ama maadui zetu nguvu zote zile vyavo zitabaki kuwa ni duni, ni ndogo zenye kuporomoka mbele ya nguvu za Allah tabaraka taala. Marekani iache ije na ndege zake na yaache madola yote kikafiri na mali zao kuja kwa hayo Mayahudi. Hakika kwa msaada Allah subhanahu wa ta'ala nguvu zake hazitawasaidia chochote, nguvu zote chochote mbele za Allah tabaraka taala. Allah anasema katika sura Al-Imran ya 160, in yansurukum fala ghaliba lakum, ikiwa Allah atawanusuruni hakuna kuwashinda. Wa yakhdhulukum faman ladhi yansurukum min ba'dihi, na kama atawacheni nani atakunusuru baada yake yeye? Wallahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah tegemee wenye kutegemea. Naam, ikiwa Allah atatunusuru basi hakuna kutushinda. Vita hii ni ya mzunguruko katika mizunguruko, na wala hatujui ni kipi alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi, lakini sisi nafsi zetu zimetulizana kwamba ardhi yenye baraka ipo kwa hali Allah tabaraka taala na nusra waziwazi, khilafa kwa njia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watatua askari wake katika Beit Maqdis na kuzunguka katika miji na kwa Mayahudi kwa ithbati na kwa ahadi Allah tabaraka taala na kwa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, akhraj al-Bukhari an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu tuqatilukum al-yahudu, anasema kwamba mtapigana na Mayahudi, fatalatuna alaihim, na mtakuwa juu yao. Thumma yaqulu alhajaru ya muslimu hadha yahudiyu warai faqtulhu, mpaka jiwe litasema Muislamu, huyu hapa Myahudi yuko nyuma yangu, njoo umuue. Vile vile kwa hadithi pekee Muslim an bin Umar qala la tuqatuluna alyahud, mtapigana Mayahudi hata yaqula alhajaru ya muslimu hadha yahudiyu fatala faqtulhu, mpaka yule litasema Muislamu, huyu hapa ni Myahudi, njoo umuue. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba afikishe habari hii na kunjua nyoyo za waumini kwao, na tujalie ushindi kutoka kwako, na tupatie msaada nguvu kutoka kwako, na kutusaidia kunusuru dini yako na kunyanyua neno lako. Sisi ni waja wako, askari wako, tujalie tuwe waja wako wema, waja wako bora, waja wako bora. Tupe nusura katika dini yako na tunyanyue neno lako. Allah anatosha kuwa ni mbora wa wasaidizi. Allah walhamdulillahi rabbil alamin. Ni Hizbu Tahrir Palestine, ardhi yenye baraka. Imeandika barua tarehe 25 ya mwezi huu wa mfungo wa 6 Rabiul Awwal mwaka 1445 Hijiria, sasa na tarehe 10 Oktoba mwaka 2023. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.